Tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha mafundisho ya imani. Mimi naitwa Edita Mayemba. Unapata nafasi ya kupata ufafanuzi wa maswali ambayo umeyatuma hapa studioni kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0747618873 na kwa njia ya email ya editamayemba@gmail.com. Na Baba Monsinyori Deogratius Hukumu Mbiku anakujibu na kukupa ufafanuzi wa maswali hayo uliyoyauliza. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu kwa mara nyingine tena, tunayo nafasi ya kuendelea kuyajibu maswali ya msikilizaji wetu aliyotutumia.
Karibu ndugu msikilizaji, tupo tena kwa ajili ya maswali yako. Tutajibu kadiri ya uwezo na anavyotuongoza Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufafanua na vile vile kukuimarisha wewe katika imani yako upate kupata ukombozi atuletea Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Na tunaanza na swali la kwanza. Msikilizaji huyu anasema, mapendo baba
daima.
Mimi Dickson napata shida sana. Yesu alikula Pasaka siku ya Alhamisi, Ijumaa akafa, akafufuka Jumapili. Sasa swali, kwa nini sisi tunakula Jumapili Pasaka?
Alipokuwa anakula ile Alhamisi Kuu, kama utakumbuka maneno aliyotamka, nimependa sana kula Pasaka pamoja nanyi. Hivi hiyo alikula Pasaka by anticipation, yani siku kabla ya Pasaka. Pasaka ya Wakristo ya Agano Jipya inakuwa siku ya Dominika. Maana yake ni kwamba yule mwanakondoo lazima achinjwe na lazima baadaye aliwe. Sasa mwanakondoo wa Agano Jipya ni Yesu Kristo mkombozi wetu, na alikufa siku ya Ijumaa Kuu, halafu akafufuka siku ya Dominika, ndio siku ya kula Pasaka. Yesu alijua anakwenda kuuawa, na Yesu alijua kwamba ndiye Pasaka mpya. Ndio maana siku ya Pasaka tunaimba mwanakondoo wetu amechinjwa, sasa tumle Pasaka. Tunaimba hiyo, maana yake mwanakondoo wetu Yesu Kristo amechinjwa, amekufa Ijumaa, sasa tumle Pasaka, tunatukula hiyo Jumapili. Yeye Yesu alijua kabisa kwamba atakwenda kuuawa siku ya Ijumaa na atafufuka siku ya Jumapili, ndio Pasaka mpya inaanza. Sasa yeye hataweza kula hiyo kwa sababu atakuwa ameshachinjwa. Ndio maana akaweka hiyo Pasaka hiyo kabla, ili aweze kula pamoja na mitume wake. Na ndio maana akasema nitamani sana nile Pasaka pamoja nanyi, lakini sasa mnajua sitaweza kula hivi na ila kabla. Yeye alifanya anticipation. Tunayefanya sisi Jumapili ya Dominika hiyo ndiye aliyefanya yeye Alhamisi Kuu kabla ya mwenyewe hajafa.
Kwa hiyo tunaweza kusema alijua kwamba hataweza kula Pasaka pamoja na wafuasi wake baada ya kufufuka, kwa sababu watakuwa na hofu, wanamuogopa. Halafu yani hakutakuwa na kaamani amani fulani hivi baada ya kufufuka kwake.
Kwanza baada ya kufufuka kwake ilikuwa shida kwamba kujua kama amefufuka. Ilibidi Yesu mwenyewe afanye juhudi siku 40 kuwadhihirishia wafuasi wake, hasa wale mitume, kwamba nimefufuka, sasa mle Pasaka. Ilibidi achukue siku 40 kuwadhihirishia wafuasi wake kwamba amefufuka. Hivi haikuwa siku ya Pasaka ile, watu walikuwa bado wamejawa hofu, hawana habari la kufanya, hawajui la kufanya. Masia wao waliomtumainia amekufa na hatujui imetokea nini. Wewe kumbuka ile hadithi ambayo Mtakatifu Luka Mwinjili ameielezea, si hadithi, ni ukweli, kwamba katika Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ya 24, ile sura ya mwisho, anzia aya ya 13 mpaka aya ya 32 au 34, ni kwamba wafuasi wake tena walikuwa na imani sana naye, Wawili wao wanatoka Yerusalemu baada ya tukio hilo, wanaelekea nyumbani kwao Emmaus. Njiani wanaongea kuhusu huyu waliyemwamini kuwa ndio Masia, lakini sasa leo siku ya tatu hajui kilichofanyika, sijui yuko wapi. Wengine wanasema ameshafufuka, wanawake kadhaa wamekwenda mpaka kaburi na kuliona kaburi, mliona liko wazi. Sasa sijui tufanye nini. Ya ibidi yeye mwenyewe ajiunge nao, awasikilize, kisha awafafanulie maandiko na kuonyesha kwamba ni yeye, na wakamtambua kwa kumega mkate walipofika kule Emmaus. Hivi ile Pasaka ya kwanza kabisa hakuna aliyeila kwa sababu wote walikuwa na hofu. Ni baadaye ya kudhihirishwa sasa kwamba kweli huyu Masia wetu amekufa, lakini sasa yuko hai, amefufuka kweli kweli, ndipo walipoanza kula Pasaka. Ndipo sio siku ya Pasaka yenyewe, hapana. Alijua kabisa hata mtume wake watakula na yeye mwenyewe pia atakula, kwa sababu watakuwa katika heka heka hiyo ya kushughulikia kuhusu kifo chake, na wote watakuwa wanahangaika.
Naam, tunaelekea kwenye swali la msikilizaji wetu mwingine, anasema tumsifu Yesu Kristo. Baba Monsinyori.
Milele amina.
Anaitwa Robert Robert wa parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi Pugu. Swali lake ni hivi: katika hotuba ya Mlimani, Mathayo sura ya 5 aya ya 33 hadi ya 37, Yesu anasisitiza kuhusu kuapa. Anakataza jambo la kuapa, anasema kama ni ndio basi iwe ndio, na kama ni hapana basi iwe hapana. Je, ni sahihi kwa Mkristo kwenda mahakamani na kuapa kwa ajili ya jambo fulani au kuapishwa kwa ajili ya majukumu fulani ya kiserikali? Asante. Kwa mfano, tunakula kiapo cha uthibitisho, ama unataka kubadili majina, ama labda unahitaji cheti cha kuzaliwa, ama unahitaji affidavit ya wazazi wako, labda walikufa miaka mingi na hujui walizaliwa tarehe ngapi, kwa hiyo mnakuwa na tarehe zile za makisio, kwa hiyo unatakiwa kwenda kuapa mahakamani. Ni sahihi na vile viapo wanavyokula viongozi wetu wa serikali?
Yesu alikataza kuapa tunavyoapa sasa, wewe mwenyewe ovyo. Ni kwamba kila kitu kwapo kwa haki ya Mungu. Haki ya Mungu nakueleza, unaotaja bure jina la Mungu wako, kwa nini mnamweka shahidi Mungu hapo katika mambo ya kawaida, mambo yasiyo hata yasiyo na maana? Hapo kiapo unachokwenda kuapa serikalini au kuapa mahakamani ni kiapo ambacho kimetangazwa rasmi na kinajulikana rasmi kabisa. Hapo uwapi kwa ajili ya kudanganya watu ama uwapi kwa ajili ya kufanya tumizaha au kufanya sijui kuridhisha mtu fulani, hapana. Hivyo Yesu anakataza ya mambo ya kuapa ovyo ovyo hapa. Na wewe unafanya hii pengine mara kwa mara, na hata unawasikia watu wengine au unawaona watu wengine wanafanya hivyo mara kwa mara. Sasa Yesu hiyo hataki. Kama nikwambia tu kama ni kweli, mwambie ni kweli, kama uongo mwambie ni uongo, full stop. Sasa nyingine hayo ya kuapa hapa katika maana mambo madogo madogo haya, mpaka umtaje Mungu, mpaka utaje sijui ushahidi gani sijui, hiyo ni batili kabisa, wala haifai, kwa sababu kama uwezi kuwa mkweli katika yale unayozungumza, ndio hapo Yesu anakusisitiza, jamani, uwe zungumza ya kweli, utabaki baki hapo hapo. Mimi nasema ya kweli na hayo nasemi zaidi za hapo. Hapo ndio mwisho wangu. Basi watu watakuelewa. Lakini kama sema oh, basi kwa sababu mara nyingi kama unapenda kuapa, utaapa mambo ya uongo, na hiyo utaanza kudanganya, na hivi utaanza kujiweka katika hali ya hatari, na hii sio nzuri. Hivi ndio maana tunasema kuapa kwa kiapo ambacho cha serikali au cha mahakama au cha kesi fulani ambayo lazima upate una ushahidi fulani. Sasa ushahidi wa mwisho ndio huo, kuapa mbele ya Mungu kwamba haya ninayotamka Mungu au shahidi wangu. Sasa kumweka shahidi Mungu ni jambo la maana sana na jambo kubwa. Si kila jambo unamweka Mungu shahidi, hapana. Hivyo angalia kabisa kwamba jambo hili ni kubwa, zito, hakuna njia nyingine ya kufanya isipokuwa kumwekea Mungu awe ndio mdhamini wangu, ndio mkweli wangu katika hayo ninayozungumza. Ukifanya hivyo ni sawa.
Baba, si unajua sisi binadamu hatuaminiani. Yaani Nikikwambia jambo ili kuthibitisha kile ninachokwambia kwamba ni cha kweli, lazima niseme haki ya Mungu tena na kuapia.
Hapana. Sasa hapo kama unataka kuaminiana, ndio maana mwanzo kuaminiana. Na vile vile kumweka Mungu shahidi katika jambo ni kuchezea Mungu. Ndio hapo unatamka bure jina la Mungu wako. Katika mambo madogo mtamke Mungu maana yake nini? Usitaje bure jina la Mungu wako, amri ya pili ya Mungu hiyo. Na hiyo ndio inakatazwa hivyo. Ndio Yesu anataka kusisitiza kabisa kwamba usijiwekee ushahidi mkubwa katika jambo dogo sana. Kama jambo dogo basi na ushahidi wake wewe mwenyewe utakuwa shahidi kabisa kusema mimi nasema ukweli na mimi sina zaidi hapo. Anayetaka kubisha basi hiyo shauri yake. Lakini kama mambo ni makubwa ambayo ni mazito yanahitaji ushahidi wa pekee, basi ndio hapo unaweza kuapa kwa ushahidi huo ambao wanatumia mahakamani au kwenye serikali au kwenye koti fulani au kwenye baraza fulani yoyote inayohusu kutamka ukweli. Lakini vinginevyo, ndugu yangu, ndio ndio, hapana hapana, inatosha.
Haya, ndio ndio, hapana hapana. Msikilizaji uliyeuliza swali hili Robert, bila shaka utakuwa umeelewa. Utofautishe kati ya hivyo viapo unavyoapa kwa jambo fulani au kuapishwa kwa ajili ya majukumu fulani yale ya kiserikali na ile ya kuapa kutaka kumthibitishia mtu kwamba hicho unachokizungumza ni cha kweli au hicho unachokizungumza ni cha uongo. Jamani, yani ni uongo. Basi sema tu uongo ni uongo na ukweli ni ukweli.
Ukweli.